Hapo ni 19. Makofi mliyasikia, lakini tuwapongeze tena. Asante sana, kwa sababu wako 19, si rahisi wote kupata nafasi ya kuzungumza, lakini itoshe tu kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Spika, kwa ridhaa yako tuwape nafasi wachache kwa niaba yao. Kwa hivyo nimuombe kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Halima Mdee uje utoe neno.
Mheshimiwa Spika, nitazungumza kwa niaba ya wenzangu wote, kwa nitazungumza peke yangu. La kwanza ni kushukuru kwa ambao umepelekea kiapo kikafanyika na kikakamilika. Lakini pili, nikishukuru chama changu cha Demokrasia na Maendeleo kikiongozwa na mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe, sababu kupitia wao ndio sisi tumepata nafasi hii ya kukiwakilisha chama chetu ambacho kwa mujibu wa matakwa ya sheria za nchi kimekidhi kigezo cha kupata viti maalum. Kwa viti hivi sio hisani, ila ni sehemu ndogo ya ushindi mkubwa ambao chama chetu kilipata. Ni kuhakikishia Mheshimiwa Spika, na mimi unanifahamu vizuri, tumefanya kazi wote kwa kipindi cha miaka zaidi ya 10. Tutafanya kazi kwa uaminifu kama kambi rasmi ya upinzani bungeni na kwa uadilifu mkubwa kwa viwango vile vile ambavyo tumekuwa tukivifanya. Lakini mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tuhakikishie vile vile watumishi wa bunge, kuna vijana wapi hapa wameingia. Sisi kama dada zao tutahakikisha wanafanya kazi bora na nzuri kwa ajili ya taifa hili. Lakini na zaidi tuhakikishie wanachadema nchi nzima, tutafanya kazi mliotutuma kwa uaminifu na kwa uadilifu mkubwa sana. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Spika, nirudie kukushukuru wewe, nimshukuru katibu wa bunge na timu yake, na nikishukuru chama chetu, kwa sababu kupitia chama chetu ndipo tumepata fursa hii ya kuwakilisha watu wengi ambao wana imani na sisi. Asanteni sana.
Asante. Tumpigie makofi Mheshimiwa Halima Mdee kwa maneno yake hayo. Mheshimiwa Spika, wewe ndio Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivi punde tu umemaliza kazi iliyotukuka ya kuwaapisha waheshimiwa wabunge 19, kwa sababu wewe ndio kiongozi wa Bunge. Kwa heshima na taadhima na kuomba na wewe maneno yako. Karibu sana Mheshimiwa Spika, tumpigie makofi mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Sogeza zaidi. Jamani, muongezeeni makofi Halima. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa kuchukua nafasi hii kama ilivyo ada, kwanza kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge wapya, na kwa niaba yenu wote naomba tuwapigieni makofi. Kwa mujibu wa ibara ya 78 ibara ndogo ya kwanza ikisomwa na ibara ya 66 Ibara ndogo ya kwanza B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, vyama vya siasa vilivyoshiriki katika uchaguzi mkuu kwa kufuata utaratibu uliowekwa na kupata angalau 5% ya kura zote halali za wabunge vitapendekeza kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi majina ya wanawake kwa kuzingatia uwiano wa kura ambazo kila chama kimepata katika uchaguzi wa wabunge, ili hao waliopendekezwa wawe wabunge wa viti maalum kupitia vyama hivyo. Ibara ya 78 ibara ndogo ya 3 ya Katiba inaweka masharti kwamba majina ya watu waliopendekezwa kwa mujibu wa ibara ya 78 ibara ndogo ya kwanza na Tume ya Taifa ya Uchaguzi yatatangazwa kama matokeo ya uchaguzi baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa wabunge wateule na viongozi wote mliopo, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Spika, sasa tunaweza tukaketi.
Tukio hili ameruhusu ratiba nyingine iendelee, akiwataka wageni waalikwa pamoja na wabunge wanaotarajiwa kula kiapo hapa, wabunge wateule wa viti maalum wawe tayari. Na sasa tumsikilize tena mshereheshaji kwa ratiba inayoendelea hivi sasa. Ikumbukwe tu ni bunge la 12 ambalo lilimalizika punde tu tarehe 13, mkutano wake wa kwanza ukiwa ndio umemalizika, lakini bunge la 12 likiwa limeanza rasmi tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka huu. Na hivyo hivi sasa baada ya matukio mengi kupita, leo hii ni zamu ya wabunge viti maalum kuapa, na kama ambavyo hivi sasa ratiba inayofuata tusikilize baada ya mshereheshaji kuruhusu tukio linalofuata.
Mheshimiwa Halima James Mdee.
Mimi Halima James Mdee naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Halima James Mdee akiwa amemaliza kula kiapo hivi sasa, akiwa anarudi tena bungeni kwa tiketi ya viti maalum. Itakumbukwa kwenye bunge la 11 alikuwa ni mbunge wa jimbo la Kawe, na sasa hivi jimbo hilo likiwa chini ya Askofu Josephat Gwajima, na hapo sasa hivi anasaini nyaraka zake baada ya kuwa amekula kiapo muda mfupi tu uliopita. Ni kiapo cha uaminifu hicho. Nikwambie tu mtazamaji kwamba bunge la 12 lilipoishia, ambapo awali ya yote itakumbuka kwamba bunge hilo lilianza Jumanne Novemba 10 kwa katibu wa bunge Stephen Kagaigai kusoma tangazo la rais kuitisha bunge, ambapo kikanuni ilibidi apatikane mwenyekiti wa muda wa kuongoza kikao ili kumpata spika. Mbunge wa Isimani William Lukuvi ndio akaongoza mchakato huo uliofanikisha kupatikana kwa Job Ndugai ambaye alikuwa mgombea pekee kwenye nafasi hiyo ya uspika, na sasa ameitwa mwingine kwenda kula kiapo.
Mimi Grace Victor Tendega naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hongera sana.
Wa Pili sasa amekula kiapo kwenye kundi hili la wabunge wa viti maalum wanaokula kiapo hii leo. Nilikuwa nakwambia namna ambavyo mchakato ulipoishia kwenye bunge hili la 12 ikiwa kwenye mkutano wake wa kwanza, ambapo kwenye kikao cha kwanza sasa William Lukuvi baada ya kuongoza mchakato wa kumpata spika, Job Ndugai akiwa ndiye mgombea pekee kwenye mchakato huo na akitetea nafasi yake ama kiti chake kama alivyokuwa akiongoza bunge la 11. Baada ya kiapo na kuwahakikishia bunge kwa anatarajia bunge la 12 kwa la matokeo chanya zaidi, Spika Ndugai akaendesha zoezi la kiapo kwa wabunge wengine wakiongozwa na mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Deladius Kilangi. Na sasa tusikilize kiapo cha mbunge mwingine.
Mimi Esther Nicholas Matiko naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
La kiapo kwenye zoezi hili linaloendelea kwenye viunga hivi vya bunge hapa jijini Dodoma. Sasa baada ya kuwapisha wabunge au wateule, Spika Ndugai pia ikiwemo Profesa Deladius Kilangi ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kwa nafasi yake vile vile ni mbunge kwa nafasi yake. Na sasa mbunge mwingine.